Amen.
Yesu sababu ya maisha. Nitapita na kuuliza swali na unielewe kwa umakini sana. Kila kitu unachokiona vyote ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Unaweza ukajiuliza, je, eti ni ulizaliwa uje duniani, ukue, uishi, uzae, upate mume, uzae, uzeeke, then ufe? Utajiuliza swali, ndicho kitu pekee ambacho kimekuleta duniani? Upitie changamoto za maisha, then maisha yaje yaishe. Kwa nini ulikuja duniani? Je, kitu pekee ambacho unahitaji ni watoto? Na je, ukipata watoto ndio yote yanakuwa maisha? Je, kitu pekee ambacho unahitaji ni ndoa? Na ukipata ndoa yote yanakuwa maisha? Je, kitu pekee ni mali, fedha ambazo ukizipata, majumba ukajenga, ndio pekee ambacho kinakuwa kimekuleta duniani? Utakuja kujua kabisa sio kweli na sio kitu pekee ambacho kimekuleta duniani. Ukienda moja kwa moja kwenye Mathayo 6:33 anakuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yote mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo unakuja kuviona hivi vitu ambavyo watu wanakuwa wanavitafuta kila siku, wanapambana kuvipata, kwa Biblia ni addition, ni vitu ambavyo ni vya kuongezea. Lakini kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa anawataka watu ni wamtafute kwanza yeye, ni wawe na mahusiano na yeye Bwana, then wawe na matokeo kwenye maisha ya watu wengine, wawe na impact kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ukija ukaangalia uhalisia, is all about Jesus. Kila kitu ni kuhusiana na Mungu. Fedha yako ambayo unaipata ni kwa ajili ya Yesu Kristo, ni kwa ajili ya Mungu. Umenipata? Mali, majumba ambayo unayopata is all about Jesus, kwa sababu Jesus atataka usaidie watu wengine, uwavushe watu wengine. Kwa hiyo ukija kuona meaning ya maisha yote inakuwa katika Yesu Kristo. That why mtu yeyote ambaye hajampokea Yesu Kristo bado hajaanza kuishi na hesabiki kama ameanza kuishi. That why ukimpokea Yesu Kristo tunasema umezaliwa upya. Unaanza kuwa mtoto katika roho. Haijalishi umempokea ukiwa na miaka mingapi, but the moment you receive Jesus, you start to live. Ndio unaanza kuishi. Kwa watu wote ambao hawajampokea Yesu Kristo, hawajaanza kuishi bado, kwa sababu vitu ambavyo wanavitafuta ni vitu ambavyo vyote wanaviacha duniani. Unatafuta magari, unatafuta majumba, unatafuta kila kitu ambacho end of the time vyote unaviacha duniani. Hizo nyumba utaziacha duniani, hayo magari utayaacha duniani, kila kitu unakiacha duniani, na wanakuwa wamiliki watu wengine. Nikawa nawafundisha watu fulani, nikawaambia wewe sio mmiliki endelevu au kamili wa gari ambalo uko nao leo, maana ukifa gari ulilonalo leo wanachukua watoto na wataiuza kwa bei wanaotaka. Umeona? Kwa maisha, it's all about Jesus. It's all about Jesus. That why ukijifunza kwa habari ya Yesu Kristo alivyokuwa anafundisha hata watu waliokuwepo na mali, watu anawafundisha usitegemee mali, umtegemee mimi. Usiangalie nini ulicho nacho, niangalie mimi ulionibeba. Haijalishi una karama gani, haijalishi unafanya nini, haijalishi unatenda miujiza, haijalishi una amani kiasi gani. It's all about Jesus. Yote ni kwa ajili ya Yesu Kristo.